Kwa sababu mawanda yaliyotolewa hayo maoni ni mapana sana, tusije tukajikuta na sisi tunakuja humu bungeni kutaka kufikiri tunaweza kutumia nafasi hii pengine kutoa ufafanuzi wa yale walioyasema, ama wakati mwingine kutoa majibu juu ya hoja walizozitoa. Sisi tulishafanya maamuzi, na kama wabunge ni kazi yetu kuendelea kuwasikiliza wananchi, na kama bunge ni kazi yetu kuendelea kuishauri serikali na kuisimamia serikali. Utakapofika wakati wa kuisimamia serikali, sisi tutafanya kazi yetu, na wananchi ni watoe wasiwasi, wasiwe na wasiwasi juu ya jambo hilo. Tutakapotaka kujua mikataba inayoingiwa na serikali inasema nini, sheria zetu tulizozitunga zinaturuhusu, tutaita mikataba hiyo, na wananchi tutawafanyia kazi ile ambayo wametutuma kufanya hapa bungeni ya kuisimamia serikali. Kwa hiyo kwa sehemu nafikiri nitakuwa nimeeleweka. Hatutatumia bunge hili kutoa ufafanuzi ama kujibu hoja za wananchi. Ni kazi yetu kuzipokea hoja hizo, ni kazi yetu kupokea maoni yao, na pale tunapoona uko ulazima, basi bunge litaleta hoja hizo hapa mezani na tutaweza kuzijadili kwa pamoja na kufanya maamuzi kama bunge.
Serikali imejitahidi kusimamia kuhakikisha, la kwanza, thamani ya shilingi haishuki. La pili ambalo tunalifanya katika mikakati yote hii ambayo unaiona Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu aliyoelekeza ya kuwekeza kwenye sekta za uzalishaji, malengo ya muda mrefu kwenye hilo ni kwenda kuimarisha, kuongeza thamani ya shilingi yetu, na tutaongeza thamani ya shilingi yetu kwa namna nyingi zikiwemo hizo mbili za kuongeza mauzo nje ili tuwe na dola nyingi, lakini la pili kwa kuzalisha bidhaa ambazo tunaweza tukajitegemea tukatumia.